Kodi mbili. Timu ya wananchi Yanga.
Yanga hiyo.
Inasemekana Jean Othos Baleke inawezekana shughuli yake ikiwa imeishia kabisa Januari.
Wewe bwana, wewe Mwayombo umeanza sasa.
Sikiliza basi.
Kwani Baleke alikuwa na mkataba wa muda gani?
Utashushwa Tabata leo.
Sikiliza wakala wa Baleke. Kuna mtu mmoja anaitwa Fadi Bayo. Leo hii ameonekana akifanya mazoezi, yani wakati Yanga wanaenda gym na yeye alikuwepo. Maeneo ya Gymkhana kule. Huyu mtu ni Mganda huyu.
Ndio.
Nira atakuja kuwasimulia vizuri baadaye, anamfahamu na Lwambano hapa. Wakati huo huo toka hapo hapo Yanga, wakati Yanga wanafikiria kumpunguza mtu, kuna timu moja inaitwa Kaizer Chiefs na
Kumchinja. Kaizer
Wanamtaka Baleke.
kuna mtu mmoja, yes, na kuna kocha mmoja anaitwa Nasreddine Nabi.
ya Afrika Kusini ile. Ndio.
Halali, hanywi, anamwaza Ibra Bacca.
Asalala. Baka huyu huyu.
Safu yake ya ulinzi ikiongozwa na mkongwe Frosler imekuwa ifanye vizuri sana pale Afrika Kusini. Ndani ya michezo 8 wameruhusu mabao 7. Wao wamefunga mabao 8. Umeona? Kwa unapata picha wanachanya moja tu.
Yaani kwa kila mechi wanafungwa.
Yani kawaida, ni kama Simba msimu uliopita kila mechi walikuwa wanapigwa kamba, mechi 15 goli 15 au 16.
Wanaruhusu nyavu tu.
Sasa Nabi alimkosa Bacca akiwa AS FAR ama FAR Rabat. Yes, alitaka kumsajili kule na alitaka kumpa dau nono sana kwa mwezi kipindi kile, lakini ile dili kabuma. Sasa ndoto yake kubwa amewaambia mabosi wa Kaizer Chiefs wahakikishe wanampata Ibra Bacca, beki wa Taifa Stars ama beki wa Afrika. Unajua Bacca yule hata ukimpeleka Arsenal anaanza, au Manchester United, Chelsea, timu zote hizi anaanza.
Kabisa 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 kabisa.
Nakwambia sasa.
Sio kwa Arsenal yetu.
Utulia basi nimalize, hapo wewe utaendelea kuongea baadaye nikiondoka. Kwa hiyo Kaizer Chiefs hapo tayari kutoa bilioni 1. Pesa ya Kitanzania bilioni 1.
Bilioni 1.
Yanga wataikubali kweli?
Sijui kunasa saini ya Ibra Bacca.
Ofa nzuri.
Kwani ya Mzize ilikuwa shilingi ngapi?
Milioni 200 we. Hela ya kwenda kumnunua Chasambi ukamnunua mtu.
Ndogo. Kwa unapata picha hapa sasa Rehema na miwani yako. Ligi ya Tanzania ni moja ya ligi kubwa sana Afrika, inafuatiliwa kwa kiwango cha juu.
Ni lidude likubwa hivi.
Na kwa kuongezea hivyo, kama ilivyokuwa Sports Venue nilidude likubwa, kwa sababu Aziza amesema ameshuka kwenye gari ya Mbezi, ameingia kwenye gari ya Kibaha.
Dude kubwa sana.
Ya mchezo huu ni jinsi gani ambavyo uwanja utakuwepo katika hali yake, kwa sababu nakumbuka mchezo mmoja wapo ambao nimewahi kushuhudia katika dimba lile ulikuwa ni wa Yanga dhidi ya Kagera. Uwanja ulipokuwa umeroa, hatukuona football yoyote nzuri. Nategemea uwanja utakuwa umeamka, upo katika hali gani? Kama Nadhari Tupete amesema kuna mvua ambazo zinaendelea Mwanza, nadhani uwanja hautokuwa mzuri na utawanyima sana Simba Sports Club kufanya kile kitu ambacho siku zote wanakifanya wakiwa na ubora wao. Hatutoona tena ule mpira wa chini, itabidi mbinu hata za mwalimu zibadilike. Kwenye training session yake ya mwisho, nadhani mwalimu Fadlu Davids ataangalia uwanja una quality gani. Kama uwanja utakuwa hauruhusu kupossess kupitia chini, nadhani atabadilisha mbinu kwenye mchezo wa kesho. Ni kitu ambacho nakitarajia kwa 100%. Lakini kwa upande wa Pamba, wao binafsi nimewaangalia kwenye mechi tatu za mwisho. Mechi ya kwanza mwalimu wa Pamba Fred Felix Minziro alijaribu kwenda na back 3 akiwa na mabeki wakati watatu, akiwa na mawing back wawili, viungo wawili, juu akiwa na watu watatu. Lakini baada ya kupoteza mchezo ule dhidi ya Tabora, mchezo uliofuatia dhidi ya Namungo alienda na 4-3-3 Diamonds. Akaona ni jinsi gani ambavyo timu yake inaweza ikaoperate vizuri, japokuwa kwenye swala la kutengeneza nafasi ilikawa gumu kwa upande wao. Mchezo ambao wamekuja kushinda dhidi ya Fountain Gate walienda tena na 4-3-3 Diamonds. Tuliona jinsi gani ambavyo timu yao ilioperate, lakini shida kubwa kwa Pamba ilibakia kuwa pale pale. Licha kuwa mwalimu anajitahidi kubadilisha maeneo ya msingi uwanjani, lakini kwenye flanks zao Pamba wamekuwa wanapitika sana, na kuna muda wanajitahidi kuswitch off kumsubiri mpinzani. Hata kwenye mechi na Fountain Gate walifanya hivyo, lakini kwa bahati nzuri ambacho walikutana nacho kwenye mechi dhidi ya Fountain Gate ni kadi nyekundu ambao walipata kiungo wa Fountain Gate Abad Kasim.
Abakasim.
Na kitu kingine ni jinsi gani ambavyo Fountain walikuwa na struggle bila washambuliaji wao wawili tegemezi, Edgar William pamoja na Suleiman Mwalimu Gomez. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo unaona Pamba bado kiuhalisia hawajajipata, hawana nguvu ya kwenda kusema wanaweza kwenda kupambana na Simba, hata kama itatokea kuna ahadi, kuna bonus, yes, wanaweza wakajitahidi kutoa kitu kikubwa, lakini kwa jinsi defense yao inavyo struggle na kwa jinsi ambavyo wameonekana kwenye mechi tatu za mwisho, hata hichi kipindi cha wiki mbili zilizopatikana kwa ajili ya mapumziko ya international break, sidhani kama mwalimu Fred Felix Minziro anaweza kawa amepata kile kitu ambacho kinaweza kawa utatuzi kwa klabu yake kuweza kuziwia jinsi gani wanavyo concede magoli. Ukiwaangalia Pamba jinsi ambavyo wana defend, kuna muda unajiuliza hii ni timu ya ligi kuu ina defend kwa kiasi hiki? Hii ni timu ambayo ina deserve kwa ligi kuu, ina defense ambayo inavuja kiasi hiki? Kwa kuna muda mwingine unapata ukakasi sana kusema kwamba Pamba wana timu ya kutosha kwenda kucompete na Simba, lakini kwa kuwa ni tayari ligi wanapaswa kwenda kucompete na Simba. Fred Felix Minziro ni mwalimu ambaye tunamfahamu binafsi. Akiamua kukupa mechi ngumu anakupa, lakini kuna muda Huwezi kumpa mtu mechi ngumu kama huna wachezaji ambao wanakusupport wewe kutoa hiyo mechi ngumu. Jinsi ulivyoiset timu yako na jinsi ambavyo wachezaji wako waliokuwa nao wanatoa kitu kikubwa, ndio jinsi ambavyo wewe unaweza kwenda kumpa mpinzani mechi ngumu. Mfano mwepesi tu, ukianza na Mwaita Gereza kama fullback wa kulia, tunamfahamu Mwaita, kadri siku zinavyozidi kwenda uwezo wake unazidi kupungua. Sio Mwaita wa miaka ya nyuma. Sasa hivi performance yake sio ile ambayo alikuwa nayo kipindi yupo Kagera Sugar. Sio Mwaita yule tena. Kwa hiyo kuna makosa mengi atakuwa anafanya. Unafanya makosa hayo dhidi ya nani? Unafanya makosa kipindi anayekuataki ni Zimbwe Junior. Kuna muda lazima atapiga pasi hatarishi kwenye eneo la 18 yako na utaadhibiwa. Kwa hiyo mimi nadhani Pamba wanapaswa tu kuwaheshimu Simba, wanapaswa kujua kwamba hata kama uwanja utakuwa usupport, lakini class waliokuwa nayo Simba ni kubwa kuliko yao. Simba kesho wanaenda kutafuta matokeo, na nadhani unaweza ukawa ni mchezo bora kabisa, kwa sababu Simba wanajua kitu gani wanachoenda kukifanya, na mwalimu Fadlu Davids kashafahamu uwanja jinsi gani ulivyo, na pia anaamini kwamba atakuwa amesha set timu yake kwenye standard ambayo anajua kwamba hii standard inaweza nikaenda kuitumia kuwa kill Pamba kwenye mchezo huu. Hataenda tena kuweka tena mpira chini, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo anaweza akavikosa. Na kitu kimoja ambacho kinawahukumu sana Pamba, aerial balls, wamekuwa wavivu sana kucheza. Kwenye mechi na Yanga waliconcede goal la mpira wa juu. Unaenda kucheza na Simba ambao ina watu wenye maumbo makubwa, ina wachezaji ambao wana ubora wa kucheza mipira ya juu. Tunajua Shefondo Marone ana magoli mawili msimu huu kutokea kwenye set pieces. Fabrice Luamba Ngoma pia kimo chake kinamfavor zaidi kucheza mipira ile. Leonel Ateba kama atapata nafasi ya kuanza pia kimo kinamfavor kucheza mipira ile. Kwa hiyo Shome Karabu naye kimo chake kinamfavor kucheza mipira hiyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Pamba walipaswa kuvifanya kwenye siku hizi chache, siku chache walizozipata za mapumziko. Sidhani kama wameweza kuvikamilisha vyote kwa ustadi wa 100%, lakini kwa mechi ya kesho sioni nafasi kwa Pamba kabisa.
Sasa mimi binafsi ninachokiona ni
Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, lakini pia timu kwa ujumla the way inacheza na hata matokeo ambayo Simba wameyapata msimu huu, wamekuwa na performance nzuri licha ya michezo ya ugenini, hasa katika viwanja ambavyo havina nyasi bandia. Wamekuwa wakipata tabu kidogo kwa sababu ya aina ya uchezaji, lakini pia na aina ya mechi ambazo zitakuwa. Kwa kiufundi, sitegemei mchezo ambao utahusisha pasi nyingi. Kwa nature ya uwanja, CCM Kirumba ni uwanja ambao una nyasi za kawaida, nyasi ambazo haziruhusu mpira kupiga pasi za chini, pasi za kutambaa. Unaweza ukapiga pasi ikashindwa kufika au direction ikabadilika kutokana na nature ya uwanja. Lakini pia Upete ametuambia hapa kwamba Mwanza sasa hivi kuna mvua, kwa hiyo pichi sidhani kama itasapoti mpira kuchezwa chini. Ninategemea ni mechi ambayo kutakuwa na pasi ndefu, yani mpira hautulii. Walinzi wanapiga mipira mbele kutafuta washambuliaji au kutafuta viungo. Kwa hiyo ni mechi ambayo hakutokuwa na ufundi mwingi. Ule udambwi udambwi wa klabu ya Simba sidhani kama utakuwepo hiyo kesho. Ni kutokana na mazingira ya uwanja na hali ya hewa ambayo iko katika jiji la Mwanza. Nikija kwenye ishu ya wachezaji, kwa upande